Wala una shida gani? Pigiana pigiana tu simu na wakati nyumbani unapafahamu. Si ungekuja tu nyumbani tukaongea tukamaliza, kwani kuna shida gani?
Naomba nikwambie kitu. Kinachonisikitisha zaidi, nimekutana na Lusamo kule. Kaluka uchizi huku kwenye madampo. Ndio maana nimekupigia simu.
Nipigie simu kwa taarifa muhimu, ila kuhusu ile familia achana nayo. Itakusaidia nini wewe? Kama mimi tu niliyeoa pale haijanisaidia, wewe itakusaidia nini? Achana nayo mzee, na ikiwezekana hata Sofia aliko apate kichaa tena awe chizi mara mbili ya kaka yake.
Ah, ndugu yangu. Yule ni mkeo. Unafikia hatua kusema kutamka maneno kama haya? Yule ni mke wako.
Yule hivi wakisema mwanamke mke wangu apite pale mbele, yule anaweza akapita? Aliyenichiti na rafiki yangu na akabeba mimba ya rafiki yangu, vipi wapate vichaa familia nzima? Wewe simpigie misimu za ajabu hizo, vipi wewe?
Ehe, mwenzangu Kasi. Hiyo simu yako ilivyonipa na nini? Ehe, kuna nini tena?
Yaani nilichokiona nakwambia siamini macho yangu.
Umekiona nini shoga yangu?
Shemeji yako Lusamu kawa kichaa. Ndio Lusamu kawa chizi kichaa kachanganyikiwa.
We Kasi wewe shoga yangu, utakuja kufungwa huo mdomo shoga yangu.
Wewe huu mdomo wangu haujawahi kukosea hata siku hii moja.
Lusamu amekuwa chizi.
Leo hii nimetoka sokoni, nimefumwa huko, nimechapwa, nakwambia nimechakazwa mbele ya watu, nimekimbia.
Hivi shoga yangu unaniambia ukweli au unanitania kwa maneno yako?
Yaani mimi nikutanie kwa sababu gani? Yaani nikutanie kwa nini?
Hey, shoga yangu, mimi nahisi Lusamu itakuwa laana mamake au?
Ndugu, hayo mimi sijui. Mimi nimekuja tu kukwambia. Na pia chunga ako katoto kasije kakawa kichana.
Kasi unaongea nini wewe? Mimi mtoto wangu nilombeba tumboni aonekane chizi? Kwanza mimi mtoto wangu mimi anahusiana nini nao kina Lusamu?
Wewe si shemeji yako Lusamu?
Sasa shemeji yangu Lusamu anahusiana nini na mimba yangu na mimi na simpepo?
Haya, na wewe sipepo sinaye mambo yameenda huko yamerudi huko yakaenda mbele yakarudi nyuma.
Ushanivuruga shoga yangu kwanza hapo. Kwanza mimi kwa kukusalimia hapa basi napita zangu. Ushanivuruga.
Nimekuuma eh?
Alijanyuma wala nini?
Pole. Na habari.
Shem.
Niambie shemeji yangu.
Karibu.
Asante, vipi?
Safi, karibu.
Uko poa eh?
Eh, niko poa.
Vipi? Bigi yupo?
Wewe si rafiki yako kwamba kukwambia kama leo atakuwa na mishe muhimu sana.
Sema asubuhi sikuwa hewani.
Ametoka toka saa 11.
11. Kaenda wapi?
Kuna misha aliniambia anaenda kuifanya.
Okay. Arudi saa ngapi?
Aliniambia atachelewa chelewa. Hivyo sijui.
Sawa. Okay. Vipi lakini naweza hapo?
Ulikuwa una shida naye?
Ah, nataka tunije nimpe hai, unajua eh.
Haya, karibu ndani.
Sasa nafikiri nakaa basi shemeji yangu. Wala sikai. Lakini shemeji. Msheni. Ah. Ndio shemeji.
Nakusikiliza Shem, mbona unajing'ata ng'ata?
Ah, bwana, mwanaume ajing'ati bwana. Unajua. Ila tu nini? Yaani tangu siku ya kwanza kuja hapa.
Ila Shem, karibu ndani kama utojali.
Hapa tosha, afu mnaenda wala sikai sana, sikai wala sikai shemeji yangu, sawa. Sasa ujue tangu siku ya kwanza kuja hapa shemeji yangu, da. Shemeji, mimi nataka kukuelewa sana shemeji. Mimi nakuelewa sana, yani kama ndio saikolojia yani da unanichanganya sana shemeji yangu. Shemeji yangu, mimi nakupenda.
Kuwa serious bwana, kilichokuleta, acha kufika mbali wewe.
Shemeji, mimi hatuna utani. Au mimi tumefunga utani? Ha? Shemeji yangu, mimi nakupenda, nakuhitaji. Afu ninamaanisha nataka nikubadilishe maisha yako. Alafu shemeji, kitu ambacho kijui, mimi hakufai. Sawa.
Unavuka mipaka sasa Kitasa.
Sio hadhi yako. Sio unaelewa? Hebu angazi rasta hizi. Kazi na si za mwezi mzima hata ubadilishe shemeji yangu vipi? Mbona ubadilishi? Hizi nguo, hizi wiki nzima hizi nini? Mwanamke badilika. Siku hizi na siku tatu shatoa unaweka nyingine. Hizi zenyewe mwanamke unavaa siku tatu shati moja. Uone kama Mtoto inabidi upendeze bwana. Nguo hii. Kwa wiki mtoto kike inabidi uvae hata nguo 7. Sasa hiyo
Ngoja niweke na ufagio pembeni maana nisije nikajikuta na kufuru bure. Kitasa. Hebu naomba unisikilize kwa umakini labda. Cha kwanza, sikupendi. Cha pili, sikutaki. Cha tatu, kaa mbali na maisha yangu.
Hebu kwa muelewa basi bwana.
Kwani wewe hapo hujaelewa nini?
Au maisha yako unafurahia?
Nimeelezea na ndio maana nipo naye hapa.
Mwanamke gani wiki nzima unavaa nguo moja? Ila hata zina wiki sasa. Hata ubadilishe kwa nini? Hebu nielewe basi. Mimi nataka ndani ya siku moja unavaa nguo hata pia 7. Nini uelewe hapo mama? Sasa hizi inabidi unakaa siku tatu shangoa unavaa zingine tena. Nini nataka uelewe hapo? Hebu nielewe basi.
Kitasa, utaniharibia siku. Naomba ufanye haraka uondoke nyumbani kwangu.
Hebu acha bwana hizo.
Toka nyumbani kwangu haraka. Kitasa, toka nyumbani kwangu, fanya haraka.
Kwani sio muelewa au inakuwa vipi?
Kwani hapo hujaelewa nini? Toka nisije yaani nikaanza kukutia mwizi hapa sasa hivi.
Hiyo to ya nini shemeji bwana?
Nitakujazia watu. Jamani mwizi, toka. Mwizi jamani toka. Hata aibu alioni na mitefu yake kasi liwaya. Oh, yule akuhudumii wewe una uwezo wa kunihudumia wewe. Mijitu mingine sijui imetumwa. Huyu ndo anajiita rafiki kwa Simpepo. Hivi Simpepo anaelewa kweli hii kazi? Ama kweli kupata sio kuna nili kumaliza kila kitu. Hali imetumwa hivi. Shaniharibia mudi mimi. Sijui majirani hata hawajaniona au hawajasikia.
Wewe kwa nini uwaga unatumia
Maana nyoko nyoko. Hata kufagia kwenyewe nimegairi. Kwanza ngoja niende zangu tu sokoni.
Oa. Hapa ndo kwa mwanangu mzee. Oh. Okay, safi. Mama Sofi.
Ndo mama yake Sofi mke wangu, si unaelewa tena?
Safi.
Tuelewane mwanangu, si unaelewa tena?
Mtango mzee umenizingua wakati kuja huko.
Unakuzingua nini tena? Ushaanza tena.
Karibu jamani.
Asante.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba baba, jambo.
Sijambo, kwema.
Karibu. Za nyumbani.
Asante mama. Ah, nyumbani ni kwema kabisa.
Za siku.
Ah, nzuri kabisa mama.
Karibuni.
Ah, asante.
Nimefurahi kuwaona.
Ah, nimepita hapa nikasema nije niwatembelee, nikusalimie maana ni muda mrefu hatujasalimiana wala sijaja kukutembelea mama.
Nashukuru mwanangu.
Nimepita na rafiki yangu huyo hapa nikasema tumsalimie mama yake Sophie.
Ndio mama, shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante.
Karibu baba.
Asante, pole na kazi.
Jisikie uko nyumbani.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante, pole na kazi.
Asante baba.
Asante mama.
Asante.
Sasa mama hapa kuja tu kukutembelea tu maana hapa na kichache kidogo hichi nikasema kitakusukuma hata siku mbili tatu hii, maana unajua maisha kidogo yamekuwa changamoto.
Asante mwanangu.
Ah, ni kidogo tu hicho hicho.
Nashukuru. Mungu akubariki mwanangu.
Ah, amina mama.
Ulipotoa ukajazie.
Ah, amina.
Mungu akuzidishie mwanangu.
Asante sana.
Asante baba.
Ah, si ngoja tuondoke mama, maana hatukai.
Jamani, ghafla hivyo?
Tulikuwa tunaelekea kazini hivi nikasema jamaa wangu anisindikize hapa tuje kukusalimia kidogo.
Hapana wanangu, karibuni angalau mnywe hata soda.
Ah, siku nyingine tutajipanga mama.
Karibuni jamani.
Asante.
Jamani simpepo.
Mama.
Karibu mkwe wangu.
Ah, asante sana mama.
Jamani. Karibu baba.
Asante mama.
Karibuni mwanangu.
Haya mama, si
Nenda mama.
Karibu.
Asante mama.
ngoja twende.
Jisikie uko nyumbani.
Asante mama, nashukuru.
Karibuni sana.
Asante mama.
Asante sana mama.
Kisikia kina Sophie ndio hapa na mimi ndio mama yake.
Sawa, nimefurahi kuona mama.
Nashukuru baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante mama. Basi siku nyingine mama yetu eh.
Haya jamani.
Ah, haya mama, asante.
Haya, msalimie Sophie.
Haya sawa.
Asante.
Haya.
Jamani, Sophie huyu. Leo hii. Jamani, Mungu anipe nini mimi? Kuzaa kuzuri jamani.
Mwanangu, badilika bwana wetu.
Nini?
Vipi mwanangu?
Sasa nibadilike nini na wewe?
Bwana vipi mwanangu? Si mtoto wa kiume wewe? Mtoto wa kiume wewe?
Ila mshikaji wangu ni kenge.
Mwanangu, hivi mwanangu tangu lini mtoto wa kiume akapiga magoti hivi mwanangu vipi?
Ash.
Acha ushamba mwanangu wewe.
Sikiliza bro.
Umekulia wapi mzee?
Mimi ni mtu wa Sumbawanga, sawa? Na kama unavyojua mila na desturi za kwetu, yani unapokuwa unaenda kwa mama mkwe, yani lazima upige magoti.
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume na wa kike. Ila kwa baba mkwe, baba mkwe anaweza hata nikafanya tu hivi na nini na nini. Ila mama mkwe namheshimu ndugu yangu. Ndo kanizalia ile kile kitoto kile.
Mwanangu hapana. Mtoto wa kiume piga magoti. Basi huko no.
Kwani nyie kwenu huko huwa inakuwaje?
Kwa hatunaga hizo bwana. Hatunaga hizo mwanangu.
Kwa sababu hamna heshima. Na ndio maana hata wewe upo upo.
Sio heshima mtoto. Mambo ya kike mzee hayo.
Mambo ya kike.
Mwanangu kaza.
Lakini mimi naheshimika, umeona eh?
Shika waletu wewe.
Umeona ninavyoheshimika? Nimempa mama kaanza kuni.
Wewe kucheka sana mwanangu. Mwanangu sikukubali tena rafiki yangu.
Au sawa.
Sikukubali mwanangu. Wewe.
Fresh lakini tuondoke bana.
Mambo ya kike mwanangu. Wewe wale.
Acha kupigishana hizo kelele ambazo zisizoeleweka.
Kaza mwanetu.
Ni kazi. Na wewe kaza pia.
Kaza mwanetu. Dogo. Dogo simpepo.
Karibu.
Asante.
Wewe tena?
Sijajaa bwana. Vipi, nimemkuta?
Mwenyewe hayupo.
Mkosa kosa eh? Okay, fresh. Sasa mwambie nilikuja.
Aya, poa, nishakusikia, nitamwambia.
Ila Sophie. Sorry.
Umesahau nini?
Kuna issue nimesahau. Ananiambia kwamba unadaiwa kodi eh? Si ndio eh?
Wewe masuala ya kodi zetu si inakuhusu nini?
Wewe rafiki yangu lazima baadhi ya vitu aniambie. Kwa hiyo nataka niwasaidie. Sasa Endapo utanikubalia swala langu, nitakufurahisha zaidi ya hapo. Nikwambia Sophie, wewe ni mrembo. Wewe ni mzuri, huyu hakufai. Jaribu kuja kwenye himaya yangu mama. Uwe na siku njema.
Mimi mwenyewe nina shida zangu mjini hapa. Kitasa.
Niambie mama.
Asante kwa kutii wito.
Sijali mama, niambie. Nimekuja kusikiliza.
Asante kwa kunisikiliza.
Sophie, eh? Ongea basi eh? Unapaliwa eh? Niambie mama, usiweze kuongea usijali.
Ah, Kitasa, mbona haraka? Tunaweza tukagonga cheers tu.
Ah? Nakusikiliza Sophie, niambie. Ah.
Nisizunguke sana.
Niambie mama eh?
Najua ulikuwa unatamani sana kuwa na mimi.
Sana.
Nimekubali.
Mimba imeleta shida kwa nyumba, kila kona kelele za vita. Ni ya simpepo au ya kitasa, maswali mengi bila majibu. Mara wanacheka, mara wanalia, kila siku gomvi bila kufika mwisho. Mimba ya shida, nani wa kulaumiwa? Familia zinapotea, nani atajibu tena? Mimba